Kwa jina naitwa Kaimu Abdi Mkeyenge, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli Tanzania, Tanzania Shipping Agencies Corporation TASAC, na nimealikwa hapa leo kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya kuwatunuku vyeti vya muda mfupi ambavyo vimetolewa baada ya kukamilika kwa mafunzo ya mwezi mmoja. Na mafunzo haya yametolewa kwa wanafunzi ambao wametokea chuo cha Kenya Polytechnic ambacho kipo Mombasa, na hii ni moja katika mpango wa kubadilishana wakufunzi, lakini pia vile vile kubadilishana wanafunzi katika eneo la kanda hii ya kwetu ya Afrika Mashariki. Ni mradi ambao unaendeshwa na Benki ya Dunia katika vyuo vyetu hivi na kikiwemo chuo cha usafirishaji hapa Tanzania. Kwa hiyo tulipokea wanafunzi hawa, wamekuja wamemaliza masomo na nadhani wamefikiria niwe mgeni rasmi na niweze kutoa vyeti hivi nikiwa ni mmoja katika wadau wa sekta hii, lakini pia vile vile sio tu wadau, lakini taasisi ambayo mimi ni mkurugenzi mkuu ndio mdhibiti wa masuala ya usafirishaji kwa njia ya maji. Kwa hiyo kozi hii fupi inakwenda kuwafanya hawa wanafunzi ambao wamemaliza kwenda kuwa wafanyakazi wazuri katika maeneo ya bandari, katika maeneo ambayo shehena inaondolewa, lakini pia vile vile katika maeneo ambayo kunafanyika ufungaji wa shehena na ufunguaji wa shehena kwa maana ya consolidation, deconsolidation, lakini pia vile vile maeneo ya bandari ambako biashara ya kimataifa inafanyika. Madhumuni makubwa kabisa ya kozi hii fupi ni kuwajenga vijana hawa kuwa wahakiki wa shehena, shehena zinazotoka nchi za nje kuingia katika nchi zetu, lakini pia vile vile kuhakiki shehena ambazo zinatoka nchini kwenda katika nchi za nje kupitia vyombo vya usafiri kwa njia ya maji. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio ambayo tumeyakamilisha hapa leo, na programu hii itaendelea bado. Nadhani tutapokea pia vile vile siku za mbele wanafunzi wengine, lakini pia vile vile wa kwetu kwenda kukaa katika vyuo vingine ambavyo viko katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Naitwa Zakaria Mganilwa, ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Chuo hiki kinaendesha mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, na mradi huu umefanya chuo kuanzisha kituo cha umahiri cha taaluma za usafiri wa anga na operesheni za usafirishaji. Katika huu mradi wa Benki ya Dunia vituo viko 16 vya umahiri, Tanzania vikiwa 4, kimoja hapo kiko hapa NIT, Kenya viko 5 na nchi ya Ethiopia viko vituo 6. Sasa moja ya matakwa ya mradi wanataka mashirikiano ya kikanda, kwa maana kwamba walimu wa chuo hiki cha Taifa cha Usafirishaji lazima waende nchini Kenya na kule Ethiopia wakapitie mitaala na vile vile ikiwezekana waweze kutoa mafunzo kwa taaluma zao, na vivyo hivyo walimu wa kutoka Ethiopia, Kenya na wao kuja katika chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Lakini pia kuna kubadilishana wanafunzi, ambapo wanafunzi wa Tanzania wanakwenda Kenya na Ethiopia na wa Ethiopia na Kenya wanakuja Tanzania. Kwa leo hii hapa tumeshuhudia wanafunzi 22 kutoka chuo cha Kenya Coast National Polytechnic kilichopo Mombasa, ambapo wamesoma hii kozi ya Cargo Tallying for International Shipping. Ni kozi ambayo inawajengea ujuzi na umahiri wa kuhudumia shehena aidha zinazosafirishwa kwenda nje ya nchi au zinazopokelewa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo maarifa na ujuzi ambao wameupata hapa, tunaamini kabisa kwamba watakaporudi nchini Kenya watakwenda kuwa kichocheo katika uchumi wa bluu, ambapo tunatumia rasilimali maji kwa ajili ya kufanya biashara ya kimataifa.
Asanteni sana. Kwa majina ni Linet Mbula kutoka chuo ya Kenya Coast National Polytechnic Mombasa. Tumeshukuru kipindi hiki tumekuja huku ni kujifunza mambo na cargo tallying. Hakika tumejifunza mambo mengi na tumeshukuru sana sana.
Kwa majina naitwa Keith Cheta, natokea Kenya Coast National Polytechnic, shule ya ufundi kutoka Mombasa. Na tumekuja NIT hapa Tanzania kusomea cargo tallying operations international shipping. So kwa hivyo sisi tumefurahi ujio wetu hapa, tumepokelewa vizuri.
Na tumejifunza tu mengi kutokana na kuanzia shule mpaka na watu ambao na wananchi tu wa kawaida pia wanaishi, tumejifunza tu mambo mengi. Kwa hivyo pia sisi na pia wakati tuko kule kwetu tulifurahi kuona wanafunzi wa Tanzania kuja kule vile, tulifurahi sana. Pia nao na imani natumai kwamba walijifunza mambo mengi kupitia kwa tamaduni zetu, pia tumejifunza mengi kupitia kwa tamaduni zao. Kwa hivyo tumeshukuru na pia tumefurahi sana kwa sababu tumeweza kufaulu na tumepewa vyeti vyetu, tutafurahi. Tukienda nyumbani kuna mambo mengi ya kuambia kama kuhusu Tanzania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.